Mwaka huu jifunze kusikiliza sana na kutii sana sauti ya Mungu kuliko kuongea sana na kubishana sana. Hicho ndio kitu ambacho Mungu amenifundisha leo. Ameniambia nikufundishe na wewe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 11 hadi wa 18. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 11 hadi wa 18. Bwana Yesu, ninakushukuru. Wakati huu watoto wako nakwenda kujifunza. Ninaomba uwe pamoja nasi Mfalme, na utufundishe na useme nasi Bwana Yesu. Tuongoze katika njia iliyo bora, tuweze kujua lilo kusudi lako. Simama sasa katika uweza na Roho wako Mtakatifu, ukinitumia mwanao kunena sawa sawa na watoto wako watakavyoelewa katika masikio yao. Na nyunyiza damu Yesu katika masikio yetu wote, ili tuweze kusikia na kuelewa kile ambacho Mungu unataka tuelewe. Na achilia nguvu zako na upako na ukuu wako, tawale mahali hapa. Nampinga ibilisi na ajenda zake na mipango yake, bali tawala Bwana Yesu, tawala Mungu na Mwokozi wetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 11 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 18. Mwaka huu jifunze kusikiliza sana na kutii sana sauti ya Mungu kuliko kuongea sana na kubishana sana. Hayo maneno usiyasahau. Wakati napewa somo hili Mungu akaniambia ninajenga msingi utakaowabeba mpaka Disemba. Ninajenga msingi ambao utawabeba mpaka Disemba. Akaniambia mwaka huu jifunze kusikiliza sana, kutii sana sauti ya Mungu kuliko kuongea sana na kubishana sana. Haleluya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 11 hadi wa 18. Twende pamoja tusome. Biblia inasema, lakini nchi mwivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu alivyonisemesha tu hilo eneo, akasema, ngoja nirudie. Anasema, lakini nchi mwivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akabadilisha neno hilo akaliwekea kwangu, akasema lakini mwaka, unanielewa eh? Muvukiao ni mwaka wa milima na mabonde. Akataka ni translate milima na mabonde ni tafsiri kwamba milima na mabonde. Biblia inaposema milima na mabonde, au ukiota ndoto unapanda mlima, maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeah. Akasema majaribu. Tunaelewana vizuri? Changamoto. Anasema mwaka mnaoendea ziko changamoto. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo hizo changamoto kuzimaliza zinategemea sana mvua inyeshayo kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kuna changamoto mwaka huu, hizo changamoto zitategemea sana neema ya Mungu itokayo juu kuja kukutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie tena. Lakini nchi mwivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji, hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Mstari wa 12, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako, macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwaka unaotazamwa na Mungu sana kama mwaka huu. Naelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Lakini kila unalolisoma pia lazima Roho Mtakatifu awepo ili hilo neno liwe kwa wakati wako. Unanisikia ninachosema? Yaani lazima neno lile Roho Mtakatifu alivovie ili uelewe kitu ambacho Mungu anasema nawe kwa wakati huo. Sasa mimi hapa nakupa kama Mungu alivyokuwa ananipa. Akasema unaona hii ni maelekezo yenu kwa sasa. Ninajenga msingi ili mnapotembea ndani ya mwaka huo muone kitu gani kipo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine yatakapokuwa yanatokea mambo mengine usianze kusema oh, ni kama yani yasikutokee kama na wewe ulikuwa hujui. Wewe unajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako, macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Mstari wa 13 anasema tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitawapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavue yako, kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Jitunze nafsi yako, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Hasira za Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia upesi, mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukilisoma hilo neno, sio maagizo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na mkumbuke lile neno la kwanza ambalo Mungu alisema, wale ambao mwaka huu watakuwa watoaji sana. Unakumbuka Mungu anapotoa maagizo anasema haya maagizo ninayowapa yatunze. Maana yake usije ukalaumu wakati ulipewa maagizo na hukuyafanya kama ambavyo Mungu alikupa. Usije ukaanza kunungunika kwamba hakikutokea kitu fulani, hakikufanyika kitu fulani. Na hapa anasema kama mtabadilika na kuanza kuielekea miungu mingine mkajivuruga, Bwana anasema muangalie msije mkaangamia. Haleluya. Sasa wacha niende mstari wa 13. Ule mstari wa 13 anasema tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake. Sasa Mungu akaniambia kila nilichokiahidi au kila atakachokuahidi Mungu, unanisikia? Atakachokuahidi kitaleta matokeo baada ya wewe kutii sauti yake. Lakini cha kwanza ni kuisikiliza, lakini cha pili ni kuitii, kufanya kama ulivyoagizwa. Na nielewe, ili sasa zile ahadi za Mungu alizozisema ndani ya mwaka huu zikutokee, zitategemea sana ulisikiaje na baada ya kusikia ulifanya nini. Tunaelewana vizuri? Ili sasa hizi mvua ambazo tunazisema za baraka Za mwaka 2026 zianze kutiririka juu yako, zitategemea. Anasema mvua, kila mvua kwa wakati wake. Mungu mimi akaa ananiambia sema kila baraka kwa wakati wake ninaiamuru, kila baraka kwa wakati wake ninaiachilia. Nikakumbushwa jambo moja. Kuna mwanangu mmoja hapa aliwahi kutoa ushuhuda. Kipindi fulani alikuwa yuko hapa kanisani, mambo yalikuwa mengi mengi, lakini alikuwa hana hela ya mbolea wala kwenda kuangalia shamba lake, na alikuwa amelima mahindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akiwa hapa kabla hajaenda shambani, alikuwa anasema kabisa, nikienda huko naenda kukuta mahindi yote yamefanyaje? Yamekufa. Kwa sababu hajaenda kupalilia, hajaweka mbolea, hajafanya chochote. Lakini muda mwingi alikuwepo kanisani akiomba, lakini mazingira yake yalikuwa magumu kwa wakati ule, alishindwa. Lakini kwenye mambo ya Mungu huko alikuwa anajituma sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Matokeo yake siku alipoenda shambani alikuta mahindi yake hayajawekwa mbolea, hayajapaliliwa, lakini alikuta yanashindana na yaliyowekwa mbolea. Unanisikia ninachosema? Sio story, ni kitu kilitokea. Si mnamkumbuka eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akaniambia ndivyo itakavyokuwa kwa wanangu wote watakaofanya kazi yangu kwa bidii, watakaonisikiliza, watakaofuata ninayowaagiza, wataona miujiza hawajawahi kuiona. Unanisikia anachosema? Wakati fulani Mungu huwa anataka ajifunue kwenye maisha yako. Anataka umuone zaidi, yani litendeke jambo ambalo useme I say kuna Mungu. Unanisikia eh? Yani useme jamani kuna Mungu. Afanye kwenye jambo ambalo haliwezekani. Yani wewe ukifikiri hivi unaona kabisa hapana, jambo la hivi haliwezekani bila kufanya hivi, bila kwenda hivi, lakini mbona limefanyika hivi? Tunaelewana vizuri? Kwa sababu Mungu asipofanya mahali ambapo, yani asipofanya jambo ambalo litakushitua, hautamuona. Mpaka afanye jambo ambalo litakushitua kabisa. Yani kabisa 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 kabisa. Kama ulikuwa unaumwa, useme kwa kweli kwa homa ile nilitakiwa niende nikalazwe, lakini maombi yamefanya. Kweli kuna Mungu. Unanisikia anachosema watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anataka kujifunua kwenye maisha yetu, lakini shida pia inakuwa ni namna ya kiwango tunachomweka. Yaani kiwango. Unajua watu wengine hapa wanaitikiaga tu. Ukisema Mungu anaweza, wengine wanaitikiaga. Lakini kawakute kwenye imani zao, kwenye kuamini. Anakuambia nisipofanya kazi nitapata kweli? Nisipojihangaisha nitapata? Lakini mahangaiko yake ndio yamefika mwisho sasa. Hawezi kuhangaika tena. Anahangaika wapi? Kwa sababu kuna mahali unafika ni bahari ya Shamu. Si ni sawa? Kuna mahali umefika ni bahari ya Shamu, nyuma kuna Wafilisti, mbele kuna nini? Nyuma kuna Wamisri, mbele kuna bahari ya Shamu. Huelewi uende wapi? Alafu anakuja mtu hapa hapa anakuambia amini Mungu anaweza kutenda muujiza. Unasema Mungu atatenda muujiza hata bila kujihangaisha. Labda nianze kuzibaziba maji huku kwenye bahari ya Shamu, nizibezibe hapa. Yatakuwa yanapungua kidogo kidogo, nitakuwa nasogea. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sio shida kwa yule Mungu aliyempa nafasi na namna ya kujihangaisha, akijihangaisha, kwa sababu Mungu atahangaika pamoja naye. Lakini kuna huyu ambaye amefika njia panda. Unaona eh? Mbele ya kurudiki, nyuma ya kurudiki, mbele ya kuendeki. Amekaa tu sasa haelewi aende wapi. Na hapa napo itataka kufurukuta kujihangaisha. Sasa ukimwambia jihangaishe, unajihangaishia wapi? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema mwaka huu jifunze kumsikiliza. Unanisikia watu wa Mungu? Kumbuka pale mwanzo niliposema kuna watu hawataki kukua, yani hawataki. Kwenye midomo wanataka, ndani wana maswali ya kwao. Wanakuto kuamini kwao. Mungu anasema huu ndio msingi, huu mwaka, in the beginning, mwanzo. Tunaelewana vizuri? Yani hapa ndo Mungu anatengeneza msingi.
Mungu akanipitisha kwenye kitabu cha Mwanzo. Anasema hapo mwanzo Bwana aliziumba mbingu na nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo. Mwanzo ndio Mungu anaanza kutengeneza vitu vitakavyobeba miaka mingine yote. Dunia ilitengenezwa mwanzo. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Imetengenezwa mwanzo ili iweze kubeba miaka yote inayokuja mbele. Unanielewa eh? Hii mwezi wa kwanza ndo mwanzo wako wa kukutengenezea wewe miezi yote 12 utaibebaje? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mungu asipokupa neno mwanzo huwezi kwenda. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? So 2026 tutaishi na neno alilotuambia Mungu mwanzo. Tunaelewana vizuri? Hili ndio litakalotubeba, tutakuwa imara. Tutakuwa imara kwa sababu Mungu alituambia 2026 mtakuwa hivi, mkienda hivi, mtakaa hivi. Hawa watu hapa ni mwanzo, anawaambia mwanzo. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Anasema kwenye nchi mnayoingia, nchi mnayoingia, kabla hamjaanza chochote, mjitunze katika hili, mwende hivi, mwende hivi, ndipo mimi Mungu nitafanya hivi, nitafanya vile, nitaenda hivi, nitafanya hivi. Mwanzo. Sema amen. Hebu sema mwanzo. Hebu sema mwanzo. Na nimekuambia hii, Mungu ameniambia siku ya leo, sijui kama ulikuwa unajua. Anasema hii ni Jumapili ya limbuko na ni mwezi wa limbuko. Tunaelewana vizuri? Manake ni hii ni vitu vilivyozaliwa kwanza katika vitu vingi. Ni mwezi uliozaliwa kwanza katika miezi mingi. Ni siku iliyozaliwa kwanza katika siku nyingi. Kwa hii ndo Jumapili ya kwanza mwaka 2026 leo. Mungu ana create foundation in your life. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Anaumba msingi, anaweka msingi ulio imara ili kutoka leo utembee ukiwa imara. Uweze kubeba hiyo miezi, uweze kubeba hizo siku, uweze kubeba. Ndio maana in the beginning Mungu anatoa maelekezo. Hello? Anawaambia sawa, mko mwezi wa kwanza na mnaenda miezi mingine. Ni kweli mnanihitaji, sawa, na mimi nimewaahidi kuna neema nyingi sana taiachilia kwenu, lakini hii neema nitakayoiachilia itategemea sana kunisikiliza. Tunaelewana vizuri? Haleluya, haleluya, haleluya. Kunitii. Lakini pia hawa watu wa mwaka huu hawatakiwi wawe waongeaji sana na wabishani sana. Yeye ndo anajua mwaka huu umekaeje. Unanisikia anachosema? Manake huu mwaka nikiangalia ni mwaka wa matendo, sio mwaka wa kuongea. Sio mwaka wa mdomo, ni mwaka wa vitendo. Unanisikia? Haleluya. Yaani unajua mpaka Mungu anasema msiwe waongeaji sana na msiwe wabishani sana. Ameona nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jamani, mimi ni mjumbe tu, na mjumbe siku zote afanyeje? Hey, hauawi mjumbe. So Mungu ndo alichonituma. Yaani mwaka huu usiwe mwongeaji sana, usiwe mbishani sana, ila uwe msikilizaji sana na kutii sana sauti ya Mungu. Kuitii. Yaani kama kuna maelekezo yanatolewa, hakikisha unayasimamia. Anasema ndipo mtaona mvua zikinyesha kwa wakati wake, na mpaka mnavuna, mpaka mnachanganyikiwa. Unanisikia vizuri? Haleluya. Watu wa Mungu tunatakiwa tuvune. Unanielewa? Tuvune. Kama Mungu ataweza kutuchomeka kila eneo, yani kila mlango wa pesa, kila mlango ambao unaachilia pesa na sisi tumo. Unanisikia anachosema? Yaani kila ambapo pana uwazi na tunaona. Umai kuona kumbi kumbi vile wanatoka. Nani amadaka kumbi kumbi?
Jamani. Yaani mpaka leo hamjaidaka hata kumbikumbi, mwe pole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanatoa mashimo mengi. Unanielewa eh? Unakuta hapa shimo wanatoka. Hapa shimo wanatoka. Pale wanatoka. Hapa wanatoka. Tunaelewana vizuri? Sasa tunatega kila mahali ambapo kila mlango wa kumbikumbi anapotoka hatupo. Wakitoka hapa wanakabwa, hapa wanakabwa, hapa wanakabwa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ananiambia, mwanangu, hama ulipo. Mimi ni hame nilipo. Unanisikia? Anambia mwanangu, hama ulipo. Hey. Sasa Mungu anaanza kuangalia. Unaona yeye sasa alituma neno. Sasa mimi naanza kujiuliza, na hamaje? Nahamaje? Manake lazima kwanza mawazo ya hame. Kabla mimi sijahama, yanaanza mawazo. Unanisikia? Lazima akili ihame kabla ya mimi kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wana wa Israeli walipewa taarifa kwamba Isaya, tunatakiwa kutoka kwenye nchi, Mungu amenituma. Musa akaenda akawaongea wazee wote wa Israeli, akawaita watu wote wenye hekima na nini pale, akawaambia jamani, Mungu amenituma mje mtoke utumwani. Ameniambia twende huko ndiko tutakwenda kumwabudu Mungu wetu tukamtolee na sadaka, tutoke kwenye nchi hii. Ilikuwa ni taarifa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa hii ilikuwa inataka kwanza Mungu aangalie, je, mioyo ya Waisraeli iko tayari kutoka? Imeshachoka kweli na shida hizi? Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi alipokuta wote kweli wana shauku ya kutoka, akasema sawa, basi nenda mfate Farao mwambie Mungu amenituma kuchukua watu wake. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Farao alipoletaleta ubishi, Mungu akasema sasa hawa Waisraeli nao watapata imani sana katika yale atakayokuwa anatokea, wajue kwamba mimi Mungu niko nao. Na ndio maana nimekuambia jambo moja, ni lazima Mungu afanye jambo ambalo kwa kweli litakubeba na kila ukilikumbuka unasema jamani, kuna Mungu. Unanisikia eh? Akaleta shida ya kwanza pale, pigo la kwanza, kasumbua sumbua la pili, kasumbua sumbua la tatu, paka pigo la ngapi? Wengine hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, mpaka pigo la 10. Haleluya. Pigo la 10 Mungu akamwambia Musa, leo mnatoka. Tunaelewana vizuri? Leo mnafanya nini? Mnatoka leo, Farao anawaachia. Lakini yale haikuwa faida tu ya wale wa kule Misri kwamba wajue kwamba kuna Mungu, lakini ilikuwa ni faida na ya hawa ambao walikuwa wanatuzwa wajue kwamba tuna Mungu anayetupigania. Unanisikia? Umewahi kuona Mungu alikuwa ajabu. Hii mimi natamani ningekuwepo naona. Anakata giza. Tunaelewana vizuri? Tufanye kwa mfano. Kule kata ya wapi? Ya Irembo. Ile ni kata ya Irembo eh? Kunakuwa giza kote, alafu kata ya Ilolo kunakuwa jua linawaka. Huyo ndio Mungu. Sema amen. Na limekata sasa. Kwa ukitoka hapa kule unaona giza, huku unaona kweupe. Ndio maisha aliyokuwa anafanya. Ndio vitu ambavyo Mungu alikuwa anatengeneza. Ndio mapigo aliyokuwa anaachilia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mpaka wana wa Israeli wanatoka Misri wana shuhuda kubwa, na Mungu akasema bado tunapoendelea mbele mtaona makubwa ambayo yatawatia kichaa cha kunisifu na kunitukuza. Na mimi namuomba Mungu tunapoendelea mbele, Mungu akufanyie mambo makubwa yatakayokutia kichaa, ujikute unaropoka tu, jamani, Yesu ni Mungu. Mungu anaweza. Mpaka watu wachanganyike waseme huyu mtu ameanzeje kusema Yesu ni Mungu. Wajikute hata kama ulikuta akikuhubiri, unajikuta unahubiri tu, jamani, mtafuteni Yesu. Kwa sababu kuna vitu Mungu anafanya mpaka mwenyewe unachanganyikiwa. Haleluya.
Pambio zinakuja bila sababu. Wana wa Israeli aliyesema watiuni wimbo baada ya kuvuka bahari ya Shamu ni nani? Kama sio muujiza uliwatia kichaa. Haleluya. Yaani kama ni wewe tu saa hii umezoea maji hata ya kwenye sufuria yale uliyoko ukigawanya hivi hayagawanyiki. Sasa ukashangae bahari imegawanyika, watu wanapita. Unaona ni jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo, watu wa Mungu. Ndivyo Mungu anaweza, yani anaweza kufanya mambo. Ni vile tu tunamwamini. Yaani ni vile tu viwango vya imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Usisahau neno yake. Unanisikia? Utaishi kwa imani yako. Hiyo ndogo ndio utakayoishi hiyo hiyo. Hiyo kubwa ndio utakayoishi hiyo hiyo. Umeona? Yaani kale ka imani. Unajua kuna umefikia mahali. Kama kuna rafiki yangu alisema, Mungu anaponya magonjwa naamini, lakini sio ukimwi. Mungu ukimwi hawezi kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia na hiyo nayo ni imani yako. Tunaelewana vizuri? Nikasema ni hapo ulipofikia na wewe ndio unachokiamini, hapo ndio ulipoishia na wewe ndio unaamini hicho. Tunaelewana vizuri? Na utaishi hivyo, hautapona kwa sababu una nini? Una imani haba. Ila mimi ninalojua hakuna jambo lililo gumu mbele za Mungu. Halipo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaaga wakati fulani huwa nawaza, nikasema ina maana Mungu akakaa akasema ngoja nitengeneze hawa binadamu. Akaanza kutuumba, akaweka mdomo. Kwenye mdomo akatengeneza tengeneza. Sema huu mdomo uwe hivi kwa sababu zake mwenyewe. Si ni sawa? Akaweka pua iwe hivi kwa sababu zake mwenyewe. Umewahi kukaa ukajiuliza hivyo? Akaweka macho. Sasa maajabu yako hapa. Usema wapi? Hakuna binadamu yeyote dunia hii anayefanana na mwenzake. Japo nyie mnasema duniani wawili wawili, lakini hakuna binadamu dunia hii anayefanana na nani? Sasa mimi nikaa najiuliza, maana Mungu ameshindwa kukosea kosea, akatengeneza kama yule wa jana. Kila siku anatengeneza kitu kipi? Unajua kwa nini nasema hakuna mtu anayefanana na mwenzake duniani? Ndio maana waliweza kutengeneza mfumo wa finger nini? Kwa sababu hakuna anayefanana na mwenzake. Tafuta watu wote fingerprint haingii mpaka ya mwenyewe nayo. Unanisikia anachosema? Sasa watu wako wangapi? Aise, Mungu ni Mungu tu. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Hai, nikasema ina maana hizi fingerprint haziwezi kuingiliana. Kwamba hapa Tanzania tuko wangapi? Kumbe wenzako wamekaa wameangalia wanadamu hawafanani. Yaani kidole hiki hadi tafuta watu milioni bilioni 60 ukuti hata mmoja anayefanana na mimi hapa. Mimi ni peke yangu. Ndio maana natakiwa ujione wa thamani. You are only one. Yaani peke yako. Uko wewe tu. Yaani ukifa wewe ndio basi, hatupati tena mtu kama wewe. Ni wewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I say. Kwa hiyo Mungu anasema anatengeneza msingi. Msingi wa wewe kubeba mwaka. Lakini msingi wenyewe anasema jitunze au jifunze kusikiliza sana na kutii sana sauti ya Mungu. Mungu ataenda akupe msukumo ndani. Watu wa Mungu, njoo niwaambie kitu kimoja. Mungu anakuja kuongea na wewe mwenyewe peke yako ukiwa ndani. Akikuta ameongea hujaelewa, anakuja kuweka msukumo. Unanisikia? Ambao huo msukumo hata mchungaji ajui kwamba una hali gani, Unapitia hajui, lakini ameweka msukumo. Na niliwafundisha somo la kumwambia Roho Mtakatifu, nihimize kufanya hata kama jambo hili nilikuwa siwezi kufanya. Nihimize, ninyime usingizi, niamshe, nisemeshe, nikoseshe amani mpaka nifanye. Kwa sababu unanipenda na mimi nataka kufanikiwa, lakini unanijua udhaifu wangu, siwezi kutoa, siwezi kuomba, nihimize, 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 nihimize mpaka nifanye hivyo ili niweze kufikia ule uzuri ulioniandalia. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mnaelewa? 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 Kwa wakati ule Mungu anatulia akiwa na wewe, ndiposa anakuja kukuwekea msukumo. Sasa usikaidi huo msukumo kwa sababu hujui Mungu nini anafungua kwenye maisha yako. Anaposema kutii sauti, mnanielewa? Anaposema kutii sauti yangu, kusikiliza sana na kutii sauti. Sikiliza, mimi naweza nikaa naongea huku mbele, Mungu ananitumia saa hii naongea na wewe, lakini yeye Roho Mtakatifu ameshaingia ndani ya moyo wako. Kuna vitu anafanya hivi, kuna akili kubwa inaongezeka zaidi ya kile ninachosema. Unatafakari papana kuliko kile ninachokitafakari hapa mbele, si ni sawa eh? Na wakati mwingine unatamani mchungaji hata angeongezea neno fulani hivi, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako na amekutanulia yale ninayoyasema. Sasa yasiishie kutanuka ndani yako, lakini yasiwe na matokeo, kwa sababu wakati nahubiri mchungaji ulitamani hata ungeongezea neno lingine, ungesema mchungaji iwe hivi. Yani hapo uliposema naongezea na hili. Ni kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja kulihakikisha hili neno ndani yako kwamba ndivyo lilivyo. Sasa wewe usiende kukaidi sauti yake. Usiende kukaidi sauti yake. Ule msukumo ambao anakuwekea baada ya kuomba, baada ya kutafakari, ndio sauti yake. Unanisikia? Haleluya. Huwezi kusikia sauti kama sauti kabisa, lakini iko msukumo ambao anaweka. Anawekea tu kama msukumo fulani ndani. Unakuta usiku wa manane unasikia kuomba tu. Yaani ghafla tu huku kumejaa unasikia kuomba. Hujawahi kukutana na hiyo hali, lakini Roho Mtakatifu amekuja Bwana kukusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aise, kuna mtu alikuja kuniambia mchungaji, njaa inaniuma. Tunaelewana vizuri? Alipokuja kuniambia mchungaji, njaa inaniuma, nilikuwa niko na wageni wengi sana siku hiyo. Na kwa kweli nikafikiri ningelikuwa na hela mfukoni ningelimpatia. Sikuwa na hela. Nikamfuata mtu nikamwambia niazime shilingi 1000 tu. Akasema mchungaji sina. Mambo yakaingiliana ingiliana pale, yule mtu akaondoka. Akaondoka na hela sijampa na njaa yake. Moyo uliniuma. Na nisikia anachosema? Moyo uliniuma sana. Ye nilikosa raha. Nilikosa raha, sikudanganyi. Nikakaa siku nzima na waza. Kabidi niingie tu kwenye toba. Nikasema maana yake kwenye ile ombi lake kulikuwa na sababu. Iza kuna kitu kupitia mimi leo ningekisolve. Lakini kwa nini nilikuwa sina hela? Na huwezi kuamini, sio kwamba hela nilikuwa sina. Nilikuwa nazo nyingi, lakini zilikuwa ziko kwenye mfumo. Hebu sema kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo huwezi kuchukua bila kuruhusiwa. Ijapokuwa zinakuja kwako. Halo? Na maana wewe utazitoa mpaka ziwe zako, wakupe kabisa. Nilichanganyikiwa sana. Niliwaza na siku ile niliumia sana. Lakini nikagundua kwamba Mungu, nikamwambia Mungu msaidie huko alikoenda. Naomba umlinde. Naomba umsaidie Bwana. Hii nijisikia vibaya. Unaona? Lakini ile kujisikia vibaya ilikuwa ni sauti ya Mungu ndani yangu kwamba mwanangu, kuna kitu hakijakaa sawa kwa huyo mtu. Na wewe pekee ndio ulikuwa msaada wake. Lakini hujafanya kama nilivyofanyaje? Nilivyokuagiza. Kwa hiyo na mimi Mungu najuta pamoja na wewe moyoni mwako kwa sababu hiki kitu tutakufanya wewe. Haleluya. Mpaka nilipoomba rehema baadaye. Yaani mpaka leo nikikumbukaga hivi sina najisikiaje, yani si nime, yani sijui najisikiaje. Halo?
Hii hali hujawahi kutana nayo kweli? Sisemei wale wanyimi, a wale ambao Mungu amewapa neema ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanyimi, hai, akipita amepita, hata moyo umhukumu, utakuhukumia wapi? Ndiyo tabia yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko mtu anaumia moyoni, yaani kama kuna kitu Mungu amesema fanyia mtu na hujafanya, moyo unauma sana. Yaani unajikuta siku nzima umekosa raha. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, nitoe mfano siku nyingine. Hii inafundisha vile utasikia sauti ya Mungu. Halo. Sasa siku hii Bwana ilikuwa imepikwa chakula, kilikuwa kimebaki cha kwangu tu. Nanisikia? Cha kwangu, afu na mimi njaa inaniuma, acha. Halo. Yaani kimebaki cha kwangu ndo amenifunikia hiki tu, na njaa inaniuma kweli kweli. Sasa muda wa kula ndo ulikuwa umefika, ndo natakiwa nianze kula. Halo. Nakufundisha na wewe. Sasa nikashangaa mgeni anapiga hodi nje. Na nikicheki kile chakula tukila wawili sishibi. Na najua kabisa huyu hawezi kukaa, hii nikisema karibu hawezi kukataa. Tunaelewana vizuri? Nikabeba nikakifunikia nikakirudisha. Alafu nikakaa. Sasa msicheke. Mkiwa mnacheka sasa hapo mnaharibu. Msicheke. Tunaelewana? Nikakirudisha nikakifunikia. Akaja pale tukapiga piga story we, piga piga story. Nikatengeneza mazingira ya kumuondoa ili aondoke haraka. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu njaa bado mimi njaa inaniuma, na nikisema endelee kukaa hapa ndio hivyo, nitalazimika tu nichukue, na nikimkaribisha huyu namuona kabisa huyu akatai. Haleluya. Nikafanya kila mbinu akaondoka. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nikafanya kila mazingira, akafanyaje? Akaondoka. Kabidi nianze kula. Tunaelewana vizuri? Kile chakula sikufika nacho popote, nilijisikia vibaya. Na nisikia watu wa Mungu, nilijisikia vibaya, yani kama kuna mtu yuko amekaa moyoni ananisimanga, ananisema we yuko huku ndani. Yani niliwaza, nilikosa raha, nikasema faida yake nini? Alafu kama mtu ananiambia ndani anasema hicho hicho kidogo, unajua yeye njaa imemuumaje? Kama kingekuwa cha kutunza maisha yenu kwa siku ya leo, si ungemsaidia na yeye? Angekula kidogo na ungekula kidogo. Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini mchoyo? Tunaelewana vizuri? Yaani kuna kitu, yaani kama kuna mtu ananisemesha naumia. Kuanzia pale nikasema Mungu nisaidie, sihitaji kuwa na roho ya hivi. Mungu akaniambia, mwanangu, wewe uliyebarikiwa leo huijui kesho yako. Tunaelewana vizuri? Kesho huwezi ukajua utakuwa na hali gani. Yule ambaye unashindwa kumsaidia leo anaweza kawa kwenye nafasi yako kesho. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Je, wewe akikutendea hivyo? Na saa ingine Mungu analeta watu. Tunaelewana vizuri? Mungu analeta watu kwenye maisha yako ni kwa sababu tu Mungu anataka wewe msaada wao. Tunaelewana vizuri? Nenda mwaka huu ukawe baraka kwa watu. Watu wakikuona wafurahi, waseme Mungu mbariki fulani. Sikiliza, hata kwa kidogo kidogo sana, sio kikubwa. Nisikilize vizuri, sio kikubwa. Watu wa Mungu mnanielewa? Sio kikubwa. Yule mama ambaye hajiwezi, umpe shilingi 1000, atachuma mchicha na ataunga na mafuta, atakusema mpaka anamaliza kula, akikutamkia baraka. Mnanisikia? Haleluya. Nenda kawe baraka kwa watu. Mungu anasema wale watakaotoa sana watabarikiwa sana. Hiyo ndio maagizo ya mwaka huu. Jamani, Hivi ukitoa 10,000 ukamsaidia mtu ambaye unaona kabisa mazingira yake ni magumu, wewe unapungukiwa nini sana? Basi 10,000 nimesema hela kubwa sana, katoe shilingi 1,000 bwana, 1,000. Nini kinapungua kwenye maisha yako? Mnachuma laana, na ndio maana mtavaa nguo za mitumba mpaka mnaenda kaburini, ambazo wengine kule wenyewe wamezitupa, nyie mnazipokea mnavaa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna siku viwango vya maisha yenu vinabadilika, kwa sababu na nyie wenyewe hamtaki kujibadilisha. Naelewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia kina Ibrahimu, wageni wakifika lazima watulizwe. Sisi wageni wakifika tunasema waondoke haraka, na mimi nikiwemo nilikuaga, lakini sio saa hizi. Na wale wako humo ndani chakula kipikwe kizuri. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mgeni akisema naishia nje, unafanya kuanzia pale nilijifunza kutoa chochote nilicho nacho ndani. Hata kama mgeni anaona nimwambie kuna hiki. Tunaelewana vizuri? Yeye ndo akubali akatae, yeye mwenyewe, sio mimi niseme kidogo nifiche, hapana. Mwambie aisee kuna hiki, yaani kama ni hiki hapa tunaweza tukala, karibu tule, na nambembeleza. Kwa sababu wengine wana aibu, wanahofia, lakini sasa ndo hivyo, hatujaumbwa sawa, lazima mbembeleze. Tunaelewana vizuri? Niambie karibu karibu ziwe nyingi, kwamba kabisa umekitoa thamani chakula. Tunaelewana vizuri? Biblia inasema uhai ni bora kuliko nini? Chakula. Na nielewa eh? Uhai ni bora kuliko chakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi. Andika hili, mwanzo wa mwaka huu Bwana anaweka msingi ndani yako. Alafu taenda hicho kitabu cha Zaburi 102 mstari wa 25. Mwanzo wa mwaka huu Bwana anaweka msingi ndani yako. Isaya 46 mstari wa 10. Sasa Isaya 46 tuanzia mstari wa 9 tutasoma na wa 10. Haya, tutaanzia, turudi nyuma tena wa nane kwenye Isaya 46. Ila tutaanzia kwanza Zaburi 102 mstari wa 25. Tuanze Zaburi 102 mstari wa 25, tutaenda Isaya 46 tutaanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Zaburi 102 mstari wa 25 Biblia inasema, hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Twende Isaya 46 kuanzia mstari wa 8. Kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, jifahamisheni haya ninyi mkosao. Narudia, kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, jifahamisheni haya ninyi mkosao. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mstari wa 10 narudia, anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapa ndipo ambapo Mungu aliniambia kwamba ninaweka msingi. Kila mwanzo wa jambo lazima kuwe na msingi wa kulibeba jambo. Sema amen. Kila mwanzo wa jambo lazima kuwe na msingi wa kulibeba jambo. Kila jambo linabebwa na msingi wake. Tunaelewana vizuri? Wokovu wako utakuwa imara kufuatana na msingi wa wokovu wako. Nirudie tena. Wokovu wako utakuwa imara kutokana na msingi wa wokovu wako. Nyumba yako itakuwa imara kutokana na msingi wa nyumba yako. Nanisikia eh? Ukijenga msingi mbovu na nyumba itakuwa mbovu. Si ni sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukijenga msingi imara na nyumba itakuwa imara. So kila kitu kinabebwa na msingi. Kila mwanzo unabebwa na msingi. Kila unapoanza jambo lina msingi. Haleluya. Naelewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo Mungu akaniambia sasa leo naweka msingi kwa watoto wako na kwako mwenyewe. Akasema msingi wenyewe ni huu. Mwaka huu kitakachofanya mfanye vizuri ndani ya mwaka huu, kitakachowafanya muwe vizuri, cha kwanza kusikiliza maagizo yangu, kusikiliza sana ninachosema, kusikiliza sana ninachoelekeza na kutii nilichoelekeza, lakini kutokuwa mwongeaji na kutokuwa mbishani. Huo ndo msingi wa mwaka huu. Ukifanya hivyo, una uwezo wa kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, uliniambia nifanye hivi, nilikusikia na nikatenda kama ulivyonielekeza. Tunaelewana eh? Mbona sijaona matokeo? Unao uhalali wote wa kwenda mbele za Mungu kudai haki yako. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila mazuri yana mabaya yake. Si sawa eh? Kila mazuri yana nini? Yana mabaya yake. Kwa kama huku ulikogeuza ni Nyerere, huku ni nini? Eh? Huku kuna mwenge. Kwa fahamu kwamba shilingi ina pande mbili. So haya mazuri yasipofanywa kwa uzuri yataleta mabaya. Maana ukikataa pema, pabaya panakufanyaje? Hakuna kuwa nomo. Hakuna kuwa nomo. Kwa kawaida hapana. Huu ndio mwaka ambao Mungu anasema hautakuwa vuguvugu. Maana vuguvugu ndio wanaosababisha watu wengi sana wakwame. Wahamasishaji sio watendaji. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye Zaburi hiyo mstari wa 25, hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi na mbingu ni kazi ya mikono yako. Lakini tukienda kwenye Isaya anasema kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume. Hey, ngoja ngoja nisikilize. Mungu anaposema kumbukeni haya alafu mkajionyeshe kuwa nini? Waume. Sijui niwekeje ili uelewe. Mungu anapenda ukae kibabe. Unanisikia? Yaani Mungu anataka ukae nini? Kibabe. Kwa nini unakaa kibabe? Kwa sababu kwanza Mungu wako ni mbabe. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe.
Unashindwa kukaa kibabe ni kwa sababu hushiki hata anayokuelekeza. Unanisikia mtu wa Mungu? Maana yake ni nini? Anasema kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa nyie ni waume au ni wanaume, kwamba hamwezi kushindwa na hamfeli. Lakini kumbuka nini Mungu aliahidi, kumbuka nini Mungu alikuelekeza, kumbuka Mungu alikuambia kitu gani. Watu waliowahi kujionyesha kwamba wao ni waume, ni wanaume, ni wakina ni kina Danieli. Unanisikia? Wakina Danieli. Biblia inaposema ujapopita katika miali ya moto haitakuteketeza. Tunaelewana vizuri? Mungu si aliwaambia usiku wanatishiwa moto kwamba msipoabudu tunachosema muabudu mtatupwa kwenye tanuru ya moto. Walisemaje? Walisema tupelekeni kwenye moto lakini hatutaabudu. Wewe tupeni hao kina Belshaza. Danieli kwenye tundu la simba. Sasa kama mnanitupa nitupeni tu, lakini hizo habari mnazoniambia siwezi kukaa nazo. Kinachomfanya awe na jeuri hii ni nini? Bwana amesema huku nyuma nitakuwa pamoja na wewe. Na kama Mungu atakuwa pamoja na wewe, hakuna utakaloshindwa, hakuna litakalokuzuru. Ndio maana ngoja nikupe siri. Unanielewa? Wale watu ambao imani zao zina mashaka, yaani wewe ambaye kuamini amini vitu mchungaji anasema kwako saa nyingine ni vigumu. Unanisikia? Nikupe mbinu. Nikupe mbinu. Mbinu yako ni hii. Tafute Bwana, kasikilize mwenyewe kwa masikio yako. Unanisikia? Yaani mtafute Bwana ukasikilize kwa masikio yako mwenyewe, labda litakupa uhakika ya kwamba hiki kinachosemwa ni chenyewe, na imani yako itakuwa. Kwa sababu utasema Bwana ameniambia mwenyewe, sio nilisikia kwa mchungaji. Mchungaji mbona kama huna imani naye sana? Sasa tafuta mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Biblia inasema bisheni nanyi, tafuteni, ombeni. Nenda na hayo maneno mwenyewe. Kaa tafuta Mungu, tafuta, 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 akikwambia simamia. Hilo litakuwa rahisi kwako. Kienda hapo, sasa Mungu ameniambia. Hawa kina Meshaki wanasema we tupa tu kwenye moto. Bwana amesema tukienda kwenye mioto atakuwa pamoja na sisi, wala mioto haitatuzuru. Wana lile neno ndani yao. Hapa anasema kumbukeni Mungu alisemaje. So hata ukifika mwezi wa tatu, kumbuka. Ukiona kuna changamoto nyingi mbele yako, kumbuka Bwana alisemaje. Hizi changamoto je, zitakuwa kubwa kuliko Bwana? Kama hazitakuwa kubwa kuliko Bwana, changamka. Fahamu ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe hata kwenye hiyo changamoto. Na hiyo changamoto wakati mwingine Mungu anaweza akaigeuza ikawa fursa kwako. Naelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiogope ili mradi unajua niko na Bwana. Never fear. Usiogope. Unanisikia watu wa Mungu? Yaani ukijua tu Mungu niko naye, usiogope. Mwingine atakuja kukutishia, naenda kukuloga na kuendea kwa mganga, mwambie nenda wahi sasa hivi, kwa sababu ukichelewa nitaenda niombe, na nikiomba hata safari yenyewe hutafika. Ehe, ndio uzuri wa kuwa na Mungu. Unasema usiogope when you have God. Una Mungu wewe, unaogopa nini? Yaani mimi nasikia raha. Tunaelewana vizuri? Mimi nilisema shetani yani ahangaika anapotaka kuhangaika. Najua ananiona ninakoelekea, lakini pia anajua kichaa nilicho nacho. Tunaelewana vizuri? Yaani ashajua kichaa nilicho nacho, anajua ninakoelekea, anajua vile nataka niwe. Ndio maana anapambana kwa njia zote anazotaka kupambana. Yaani wacha apambane, yaani bora nifie uwanjani. Hiyo tu. Tunaelewana vizuri? So hata vikao wachawi wanapokaa kunijadili, wao wanajua kabisa kwamba tunamjadili mtu ambaye yani anasema hana muda wa kukata tamaa wala kurudi nyuma, bora afe akiwa kiwanjani. Unanisikia? Lakini sina muda wala siku ya kuogopa, eti kuogopa vitisho vya shetani, kuogopa si shetani amegusa nini, amefanya nini. Yaani hicho kitu sina. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe.
Ili mradi najua ninachofanya, namjua Mungu niliye naye. Na Mungu akisema tu mwanangu, shukuru kwa kila jambo, basi mimi zangu nitashukuru. Nalia nikinyamaza, tunaendelea tulipoishia. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu, hatutakuja kubeba vitu vikubwa kama hatutaandaliwa kwa ukubwa. Unanisikia? Hatutakuja kubeba vitu vilivyo vikubwa kama hatutaandaliwa kwa nini? Kwa ukubwa. Lazima upewe misuli. Sasa kulia kupo, tutalia tukinyamaza, tunaendelea. Unanisikia? Kwa sababu ya shetani wakati mwingine anapofikiria anafikiri kwamba kwa hili hili nimemvuruga, kwa hili hili nimemkomesha, kwa hili anashangaa kesho nimeamka tena. Tunaelewana vizuri? Kesho anashangaa umefanyaje? Umeamka tena. Hey. Vipimo vipo, majaribu yapo, furugu, kulia, kukata tamaa, kujisikia vibaya. Nakwambia tutasikia vibaya hadi vidonda vya tumbo vitakuja, hatutakufa. Na tukipona tunaanza upya. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akati tamaa mtu hapa. Na ili mradi Mungu ametuambia, wanangu niko na nyie. Ha. Nini sasa cha kutusumbua, cha kutuvuruga? Ni nini kinatuvuruga tena? Ni nini kinatuogopesha? Ni nini kinatuchanganya? Ni nini? Tunaelewana vizuri? Watu wa Mungu, sikiliza. Halo? Ile tu kwamba shetani hakuweza kukuua toka unazaliwa, wewe umeshashinda. Ni wewe tu kupambana kufika unapotakiwa ufike. Acha kulia, Mungu aliruhusu uwepo, ushindi wako upo. Unaelewa ninachosema? Baraka yako ipo. Hata usiku mmoja Mungu anaweza kabadilisha. Unanisikia? Usiku mmoja Mungu anaweza akabadilisha. Waje watafute mganga wako mpaka wasimuone. Baadaye waje waulize wao wenyewe kwamba ise mganga wako we ni nani? Maana tumetafuta, tumeulizia, hatujamuona. Mganga wako ni nani? Ndiposa utawaambia Bwana wa majeshi. Haleluya. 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 Tunajenga msingi wa kubeba mwaka 2026. Lazima uwe mtu mwingine, kitu kingine, maisha mengine, hatua nyingine. Holy Ghost saterabaya. Anza kujiona yule unayemtamani. Anza kujiona yule ambaye umewahi kumuona na ukatamani kuwa kama yeye. Anza kujiona pale unapojiona. Anza kujiona pale na uanze kupambana kwa ajili ya kufika pale. Na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Msingi wetu unasema mwaka huu usiongee sana, usibishane sana, sikiliza sana na utii sana sauti ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Mwaka huu unasema usiongee sana, usibishane sana, sikiliza sana na utii sana sauti ya Mungu. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo Mungu ametupa, na anasema kwa hiyo mvua zitanyesha kwa wakati, mafanikio yatakuja kwa wakati wala hayatachelewa, baraka zitakuja kwa wakati wala hazitachelewa. Kila kitu kizuri chochote ambacho Mungu alitaka kitokee kitatokea kwa wakati, kwa sababu umekwenda kama Mungu anavyotaka uende, umefanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Pigie Yesu makofi mazuri na usimame. Rabashata mande ribasia katarab aiteria basata. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami. Asante kwa kujenga msingi ndani yangu kwa neno uliloniambia. Ninaomba nipe kusimama imara bila kukosea wala kuvuruga. Ninajua nimesikia, kilichobaki ni kutii. Naomba unisaidie, bila wewe siwezi. Yesu nisaidie.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie niweze kuyafanya na kuyatimiza yote ulioniambia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina.